Ninaomba kutamka rasmi rasimu ya mapendekezo ya mpango na bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kuwa ni jumla ya shilingi bilioni 146 milioni 287 laki 642 299 na senti 70. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 58.5 ni mapato ya ndani, shilingi bilioni 73.9 ni ruzuku ya mishahara, shilingi bilioni 1.2 ni ruzuku ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 12.7 ni ruzuku ya miradi ya maendeleo. Hivyo basi, bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 imeongezeka kwa asilimia 14.4 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, kwa heshima na taadhima naomba kuchukua nafasi hii kuwasilisha bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Naomba kuwasilisha.
Mimi niendelee kushukuru wataalamu wetu kwa kutuandalia bajeti nzuri ambao kupitia vikao vyetu mbalimbali waheshimiwa madiwani wameshauri maeneo kadhaa, na katika maeneo hayo nadhani madiwani asilimia kubwa walielekeza fedha ziende kwenye miradi ya maendeleo, hasa ile miradi inayowagusa wananchi moja kwa moja, na bajeti hii imezingatia hayo kwamba fedha nyingi zinakwenda kwenye miradi ya wananchi moja kwa moja katika kuhakikisha zile kero mbalimbali ambazo zipo kwenye kata zetu tunaweza kuzitatua katika mwaka wa fedha unaokuja 2024/2025. Lakini jingine, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea vyanzo vipya vya mapato. Proper tax ni chanzo chetu kilichokuwa tunakiamini sana kipindi cha nyuma, wakati kabla hatujawa sisi jiji, wakati tunaitwa manispaa.
Kipekee kabisa napenda kukushukuru sana wewe Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma kwa kazi kubwa na nzuri ambazo unaendelea kuzifanya ukiongozwa na kusaidiwa na sisi waheshimiwa madiwani. Lakini kipekee kabisa napenda kuwashukuru sana wataalamu wetu wa Jiji la Dodoma wakiongozwa na mkurugenzi wetu mpendwa ndugu yetu Kayombo kwa kazi kubwa na njema ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku. Lakini kikubwa wamekuwa wakitupa ushirikiano wa mara kwa mara pindi ambapo tunahitaji ushirikiano huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa bajeti hii ambayo leo hii tumeweza kupitisha rasimu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga bajeti ni kitu kingine, lakini na utekelezaji ni kitu kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema Waswahili kidole kimoja hakivunji chawa. Ili twende tukaitekeleze bajeti hii vizuri, ndugu waheshimiwa madiwani na wataalamu, twendeni tukaungane ili tuweze kukusanya mapato yatakayoweza kutekeleza bajeti hii.